Kwa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani wangapi ambao wanaenda kazini bila dua, wangapi wanaenda kazini bila kutaka kila ambacho wanaendia kuomba, lakini wanakuja wanapata riziki. Na mifano wao hata wasiotambua Allah subhanahu wa ta'ala hawajui, bali wanaabudu ng'ombe haswa sanamu iliyochongwa, lakini hao ndio wanaokwasi duniani, wanaokwasi, wana utajiri wa kutajwa mbele ya watu. Watu wanaabudu ng'ombe bwana, lakini angalia ndio wana kiwanda kikubwa kweli kweli. Kwa hivyo hajakiomba kile na Allah amempa. Wa hadha misdaqa liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakika humpa dunia ampendaye na simpenda. Kwa ukiona mtu asipendwa na Allah lakini dunia nayo, kwa dunia inaonyesha kwamba ina maana kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anampa ampendaye na simpenda. Wa yuti al-akhira man yuhibbu, lakini akhira anampatia ampendaye peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tukiendelea kwamba Ramadhani mwezi tukufu imeshang'oa nanga inaenda. Ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir walillahi wa yataqa min an-nar, kama qala alayhi salatu wassalam, ewe anataka kheri mwezi huu kurubia kwenye kheri, na yule anayetaka shari kupunguza shari zako, na Allah subhanahu wa ta'ala na watu na wacha huru na moto wa jahannam kila usiku. Yani pengine umelala usiku na Allah ameandika jina lako, wewe si miongoni mwa watu wa jahannam, na ulikuwa huko na Allah amejalia ukadiriki mwezi wa Ramadhani, ikawa wale unawachwa huru na moto wa jahannam, wewe umeangukia huko, ni kheri iliyoaje! Kwa hivyo meli imeshangoa nanga, imeenda 12, wengine 11, waenda hivyo hivyo. Kumi la mwisho la kikaribia, bado kidogo sana bwana. Sasa hivi yatakiwa tuweze kudurusiana polepole, tujue yale muhimu ambayo tunatakiwa yafanywe katika kumi la mwisho. Ndio maana leo tumeangukia kwenye darasa letu leo, tunataka kufundishana kuhusiana na al-i'tikaf, na hili somo tulifundishana mwaka jana, lakini kama binadamu aliitwa binadamu likathrati nisyan al-insan, binadamu ameitwa binadamu kwa sababu ya kusahau kwa wingi. Walidhalika sumia al-insan likathrati nisyan, binadamu yasahau. Kwa hivyo mambo mengi tulizungumza mwaka jana, na Allah ametujalia bado tuko hai mwaka huu, tukaona kwamba tukumbushane mambo yanatakiwa wafanye afanywe katika kumi la mwisho, si mbali kumi la mwisho, 12 leo, bado kama siku 8 tu inshallah. Kwa hivyo pengine darasa hili tukirudi tena hapa ni wiki ijayo, panapo majaliwa ya Allah, na wiki ijayo itakuwa tena Jumatano, itakuwa pengine itakuwa kumi la mwisho tushaingia. Kwa hiyo yale yanatakiwa Muislamu kuyafanya katika kumi la mwisho. Kana Nabii sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fihi ma la yajtahidu fi ghairi, alikuwa anajitahidi sana katika ibada tofauti na miezi au kumi zingine zilizopita, kumi la kwanza na la pili. Lakini ikifika kumi la mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ajitahidi sana kufanya ibada katika kumi hili, kuonesha kwamba Ramadhani tunaiaga na haijulikani kwamba tutakuwa hai mwaka ijayo. Kwa hivyo mwaka huu inabidi mtu afanye bidii katika kumi hili la mwisho, na ndio maana Mtume alayhi salam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi Waislamu kwa Mtume alayhi salam ni kielelezo chema, ni mwenye kuigwa, kila anachofanya atakiwa tufanye. Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma kana ghayura sunna, huyu alikuwa ni sahaba ambaye alikuwa ana wivu sana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka siku moja amepatikana ametoka kwake yuaenda kufanya haja ndogo pale alipokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aulizwa, mbona umetoka mbali bwana, waja hapa? Asema, mimi nilimuona Mtume alaihi salam yafanya haja hapa, na mimi pia nimekuja nifanye haja yangu. Limadha? Hubbuhu lahu, kumpenda kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kwenye kufanya haja. Lakini sisi bana inakuwa ni mtihani. Kwa hivyo kile ambacho Mtume alikuwa akifanya katika kumi la mwisho ni bora kwa Muislamu kuiga. Tashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahun, jifananisheni na wema waliopita, japo hatuwezi kuvaa viatu vyao, hatuwezi kutoshana na wao, lakini kule kujifananisha na wao ni kufaulu. Uhibbu salihina walastu minhum la'alla Allaha yarzuquni salaha. Moja kwa katika wanashairi yasema, napenda watu wema, lakini mimi sio miongoni mwa watu wema, lakini kule kuwapenda watu wema huenda akanifanya mimi nikapata kufanya wema.
Napenda wema na watu wema. Huenda Allah akanijalia nikawa mwema na kufanya mema kwa sababu ya kupenda watu wema. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwema na ni kiongozi wetu, kielelezo chema. Tuangalie taswira mambo yote alikuwa akifanya katika Ramadhani 10 la mwisho. Jambo la kwanza, wa huwa akbaru al-ibada fi hadha ash-shahr fi akhir ayyam al-ashr, ibada kubwa zaidi babu al-i'tikaf, ni mlango wa al-i'tikaf. Itikaf ni lugha ya Kiarabu. Lugha hii imetoholewa na kutiwa ndani ya Kiswahili ikabakia kwamba ni Kiswahili, napenda kufanya itikafu, lakini asili yake lugha ya Kiarabu na Kiswahili yote imetolewa kwenye Kiarabu. Misiba msiba, maiti maiti, yote lugha ya Kiarabu imetolewa Kiswahili. Wametohoa lugha ya Kiswahili kwenye Kiarabu. Kwa hata itikafu hii ikienda kwenye kamusi utaipata ni lugha ya Kiswahili sasa na Kiarabu. Wanasema itikafu luzumu shay'in wa habsu nafsi alayhi, ni mtu kujilazimu kujifunga nafsi yake katika kitu, khairan kana am sharran, jambo hilo likiwa ni shari ama ni khair. Hii inaitwa itikafu. Kwa mfano, umesema leo mchana kutwa sitoki ndani ya nyumba mpaka jioni, tunasema itakafa nafsahu fil bayt, amejilazimu kukaa ndani ya nyumba kwa nafsi yake kutoka asubuhi mpaka jioni. Itikafu sawa, iwe ni jambo la kheri au shari, au mtu kuazimia kwamba nitakaa kwenye jua toka asubuhi mpaka jioni. Itakafa nafsahu fi shams, amejilazimu kukaa ndani ya jua. Hii lugha ya Kiarabu itikafu, kujilazimu kukaa katika sehemu sawa, iwe kheri au shari. Wasilahan, na maana ya istilahi, maana batini kwa ndani zaidi, mulazamatu lmasjid ala sabili lqurba, ni mtu kujilazimu au kujifunga au kukaa kwa muda mrefu ndani ya msikiti ala sabili alqurba, kwa njia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min shakhsin makhsusin bi sifati makhsusa, kwa mtu maalum makhsusi na sifa maalum. Sifa zipi? Dhikrullah, tilawatul Quran, wastimaa ila durusi muayyan, ni mtu kusoma Qur'ani na vile vile sifa nyingine ni kusikiza madarasa na kufanya dhikr na zinginezo. Si kujilazimisha au kujilazimu msikitini kwa kulala tu au kupiga story au kuweza kuchambua siasa kwamba mzee amejiunga na ule kijana. Haya hayafai, kwa sababu itikafu ni habsu nafsi, mulazamatu masjid ala sabili alqurba, ni mtu kujilazimu na kujifunga nafsi yake ndani ya msikiti katika njia ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio story lolote. Mashruu yetu, sheria yake, tunafanya itikafu kutoka kwa nani? Nani katuamrisha na sheria hii imetoka wapi? Maanake katika aqidatu ahli sunna wal jamaa, itikadi njema, na'taqid ala thalathati ashya: alkitab wa sunna ala manhaji salaf salih. Tunaamini kitabu cha Allah Quran na sunna za Mtume alayhi salam kwa ufahamu ya wema waliopita, basi ambao tunaweza kusema ni ijmaa, maneno ya maulama wetu wasema nini katika sala fulani. Basi kama sio hayo, hatuwezi kuamini chochote katika masala ya dini ya Kiislamu. Kwa hivyo sheria hii ya itikaf tunafanya kutoka wapi? Mashru'iyatu al-i'tikaf, al-i'tikaf mashruu bil kitab wa sunna wal ijma'. Kwenye Qur'ani iko aya ambayo inatuamrisha tufanye itikaf na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam, ambayo ni hadithi zake, wal ijma', na maneno ya maulama wetu wameafikiana kwamba ijma' ama itikaf ni ibada. Ama alkitab, kitabu cha Allah ambao ni Qur'an inasema wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, na wala musiingilie wake zenu, musifanye tendo la ndoa na wake zenu ili hali mumefanya itikafu misikitini. Kwa Allah atukataza sisi kufanya tendo la ndoa tukifanya itikafu. Maana dhalika ma yubtilu al-itikaf huwa al-jimaa, kinachovunja itikafu ya mtu ni tendo la ndoa. Pengine umefanya itikafu siku 3 ukatoka kwenda kwako ukaonana na mke wako tendo la ndoa, itikafu yako imeharibika. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, msionane na wake zenu tendo la ndoa ili hali mumefanya itikafu katika misikiti mbalimbali. Ama sunna za Mtume alayhi salam, ama hadithi zake tunaonyesha kwamba itikafu ni ibada na yaje baada ya siku 8 tu insha Allah tunaanza itikafu. Wal hadith kathira, hadithi nyingi chuko nzima zaamrisha na zaeleza kuhusiana na umuhimu wa kufanya itikafu. Ana Aisha radhiyallahu anha Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'takifu al-ashr al-awakhir min Ramadhan hatta qabadahu Allah, wal hadith rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi. Asema na Aisha radhiallahu anha kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya itikafu 10 la mwisho katika mwezi wa Ramadhani mpaka akamkufisha Mwenyezi Mungu, akafariki, akafa. Yani kila Ramadhani ikifika Mtume alayhi salam kana ya'takifu hatta qabadahu Allah, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfisha, yani akafa akaondoka duniani. Kwa ilikuwa ni desturi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hadithi ya sheria itikafu ni ibada. Wa amma al-ijma', maneno ya maulama wetu wamefikiana katika jambo hili vipi? Naqalahu Ibn al-Mundhir fi kitabi, mwanachuoni anaitwa Ibn al-Mundhir ameinukulu kutoka kwenye kitabu chake, anasema kitabu kinaitwa Al-Ijma' wa aqarrahu Ibn Qudama. Yani Ibn al-Mundhir ameipokea katika kitabu chake kwamba al-Ijma' maulama wamefikiana, wa aqarrahu Ibn Qudama fi al-Mughni, na mwanachuoni anaitwa Ibn Qudama alladhi huwa fi madhhabi Shafi rahimahullah, ambayo kwenye dhehebu la Shafi ameikubali Ibn Qudama kwamba katika kitabu cha Ijma' au katika kitabu cha Al-Mughni kwamba itikafu ni ibada, kwa hiyo haina utata katika Uislamu. Kwa hivyo Qur'ani inathibitisha umuhimu wa itikafu kama ni ibada. Sunna za Mtume alayhi salam, Aisha pokea hadithi na ijma' katika Ibn Mundhir na kwa hiyo na Ibn Qudama pia wanafikisha ujumbe kwamba hizi ni ibada. Hukmuhu, hukmu yake lazima, haramu, mubah ama ni sunna. Manake kuna baadhi ya vitu usije ukaweka lazima, lakini ni mustahaba, inapendekezwa kuinua daraja ya mambo ambayo Allah aliweka faradhi yaumul Kiyama. Siku Allah anaamrisha iangaliwe mambo ya lazima aliamrisha waja wake wafanye, baada ya kwamba pengine mtu amefika 90%, bado 10 tu aingie janna, anaambia malaika waangalie upande mwingine, mrengo mwingine na wafil mambo alikuwa katika sunna, mambo ambayo alikuwa anafanya mtu ambao haulazimishi, lakini kwa sababu inainua value, inainua daraja ya mambo yako mazuri ya Kiyama, basi natakiwa watu watie muhimu kabisa katika jambo hili. Imam Nawawi rahimahullah asema fi al-Majmu', kitabu chake inaitwa al-Majmu', al-i'tikafu sunnatu bil ijma', kufanya i'tikafu ni sunna kwa maulama wote kuafikiana, si wajib, si haramu, lakini ni sunna. Wala yajibu illa bin-nadhri bil ijma', na si lazima mtu kufanya itikafu isipokuwa akitoa nadhiri, akinadhiria asema Allah akinijalia mimi nikifika 10 la mwisho insha Allah nitafanya itikafu. Hadha yajibu alayhi, lazima ufanye itikafu kwa sababu man nadhara an yutia Allah falyuti'h wa man nadhara an yasi Allah fala ya'si, kama qalat Aisha fi hadith alladhi rawathu an nabii sallallahu alaihi wasallam. Aisha pokea hadithi kwamba yote yule ambaye atatia nadhiri kufanya jambo la taa, jambo la kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi amtii, na yote ambaye atafanya nadhiri kumwasi Allah fala yaasi, basi asimuasi. Nadhiri ni nini? Mtu anasema kwamba ikiwa Allah atanijalia mimi nikapata mtoto wa kike, basi mimi nitafunga, na nikifika ashrul awakhir, 10 la mwisho, nitafanya itikafu. Sasa hiyo nadhiri umechukua kwa Allah, ni ahadi yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yufuna bin nadhri, katika watu wema wasifiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanatekeleza nadhiri zao. Mtu akichukua ahadi kwamba mimi nikijaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nikafika katika 10 la mwisho ya Allah, ukinijalia kazi yangu ikaenda vizuri, nitafanya kufunga au kusali, kufanya itikafu. Idhan lazima ufanye itikafu kama unavyosema hapa, wala yajibu illa bin nadhri bil ijma', ikiwa umechukua nadhiri lazima ufanye itikafu. Wayataakadu istihbabu fi al-ashr awakhir, na kupendekezwa itikafu inafanywa wakati wote, lakini ashr awakhir ndio Mtume alayhi salam alikuwa yatafarrahu bil ibada, alikuwa anakuwa na nafasi yake ya kipekee kufanya ibada. Kwa hivyo inapendekezwa zaidi katika 10 la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, talaban lailatu alqadri, kutafuta ule usiku, the day of power, usiku wa cheo, usiku ambao kwamba khairu min alfi shahr, umeabudu Allah subhanahu wa ta'ala miaka 83 na wewe umepata ule usiku, unashinda ule mtu ambaye ameishi miaka 83. Yaani wewe umediriki Lailatul Qadri usiku ule, Na mtu ameabudu Allah kwa miaka 83 na ziada, basi wewe ni afdal min, unakuwa bora kuliko yeye kwa mtu ameishi miaka mikaka na mikaka. Kwa hivyo fadhila kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa katika Ramadhani. Kwa hivyo mtu ambaye anaswali laila anafanya itikaf, bila shaka ule usiku utaipata, maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameificha ficha masiku yale, haijulikani kwamba ni siku gani. Kwa hiyo kwamba athari nyingi zimekuja katika 27, lakini maulama wanasema hata taharra, unakuwa na pupa na hamu kuzitafuta, maana Allah anazibadilisha badilisha yale masiku. Kwa hivyo yule ambaye anafanya itikaf bila shaka ataipata, kwa sababu yuko pale pale ndani. Wa amma al-i'tikafu al-jaiz falaysa lahu waqt muhaddad. Ama wakati mwingine unaweza kufanya itikafu yako, unasema leo siendi kazini Jumapili, niko msikitini, i'tikaftu lillah, nimefanya itikafu kwa ajili ya Allah, unasoma Qur'ani msikitini, unafanya dhikri msikitini, unatoka chooni unarudi. Hiyo ni itikafu jaiz ambayo inafaa mtu anaweza kufanya, lakini ile mustahab inapendekezwa zaidi ni katika mwezi wa Ramadhan ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yatafarraqu bil ibada, kana yashuddu mizara, alikuwa anakaza ukanda wake, kinaya ni ibada, ijtihadu fil ibada, alikuwa anajitahidi katika ibada, ma la yajtahidu fi ghairi, ibada ambayo anajitahidi katika kumi la mwisho tofauti na vile anaifanya katika masiku mengine, kwa sababu ya Lailatul Qadri na fadhila ambazo ziko ndani. Wasahihu annahu la hadda li akthari, hakuna kiwango chake, unaweza ifanya leo au kesho au kesho kutwa, lakini ambayo inakuja katika dalili khas ambayo inapendekezwa zaidi ni itikafu ambayo inakuja katika Ramadhani kumi la mwisho. Wa amma aqallu faqad ikhtalafu fi dhalika, ama uchache wake, wingi wake unaweza kufanya wakati wote, lakini uchache wametofautiana maulama wetu. Wadhahaba Shafi wa akthar fuqaha ila annahu la hadda li aqalli. Shafi pamoja na wengineo katika mafuqaha wanasema haina kiwango chake uchache wake. Wala itakafa lahdatan ajzaa, hata kama atafanya itikafu kwa dakika 10 tu basi atapata thawabu yake. Hiyo ni Imam Shafi rahimahullah. Wa yara ba'dhum annahu la yakunu aqallu min yawmin wa layla, na wengine wanaona kwamba itikafu haiwezi kuwa chini ya siku moja na yani mchana na usiku, yani ukifanya kwanza mchana na unamalizia na usiku, kesho unaenda zako. Hiyo ndio naona kwamba ni uchache zaidi ya itikafu. Wa huwa madhhab Malik wal mashhur min madhhab Abi Hanifa. Malik pamoja na nini dhehebu iliyo mashuhuri zaidi kwa Abi Hanifa, wadhalika lianna sawma shartu itikaf ala ma yati takriru. Wanasema kwamba mtu anayefanya itikafu analetewa sharti pia lazima afunge, kwa sababu imekuja katika dalili Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya itikafu wakati ambao ni Ramadhani akifunga. Wa sunnatu an yakuna al-i'tikaf fi al-ashr awakhir, sunna iliyopendekezwa zaidi itikafu iwepo katika kumi la mwisho min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, lianna dhalika huwa hadiyu sallallahu alaihi wasallam, kama huo ndio uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uongofu bora zaidi ni uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama ada dhalika fajaizun li hadithi Umar bin Khattab. Na itikafu nyingine pia inafaa, lakini ndio sunna zaidi. Kama wewe unampenda sana Mtume, fuata lile ambalo kwamba amelifanya kwa wingi. Ama wale ambao wanasema kwamba inafaa kufanya itikafu wakati wote, kwa hadithi ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu annahu nadhara an ya'takifa laylatan fil jahiliya, kwamba alichukua nadhiri, alichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu, japo wakati ule bado yuko jahilia. Kumbuka kwamba hawa watu walikuwa kwenye jahilia au kwenye maisha ya ujinga, lakini wanajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ulikuwa ukiuliza washirikina wa zamani, ni nani yule ambaye ameumba mbingu na ardhi? Wote wanajibu kwa kauli moja, ni Allah. Kwa hivyo walikuwa wanajua Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini imani ya tauhid nyingine ya sifat wala rububia ndio walikosea, lakini kutambua Mwenyezi Mungu. Ndio maana wengine wasiokuwa Waislamu ukiwauliza mnaabudu nani, wanasema sote tunaabudu Mwenyezi Mungu. Hiyo ni tauhidi ya wanadamu wote wanaamini. Ndio maana mtu akipata matatizo anamuomba Mwenyezi Mungu, anafanya Allah, Mungu, namwachia Mungu, ananyosha mikono yake mbinguni kuonyesha kwamba watu wote wanaamini Allah yupo, lakini kaifia tu taabudi au ibadati nakhtalifu, katika njia ya kumwabudu tunatofautiana, lakini imani kwamba Allah yupo watu wengi wanaamini, lakini kuna wengine pia wanaamini hakuna Mungu duniani. Wanaitwa nani? Wanaitwa watu kama hao, wanaitwa ni watu ambao hawaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala duniani, wanajiita ni al-ilmaniyun, la yu'minuna billah azza wa jalla, hamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema kullu shay'in, kila kitu ni nature, kila kitu imepatikana yenyewe. Bahari au ziwa letu hili tumezaliwa, tuna Victoria iko hapa tu, Mlima wa Kenya tumezaliwa tumepata, ukienda kwenye mto Nile tumepata, iko tu. Kwa hivyo unasema kila kitu bidhati, kila kitu kimepatikana yenyewe. Wanaamini Mungu hayupo. Na unajua lengo gani ambao walimepeleka watu hao wakakataa kuamini Mungu? Sababu moja, wale watu ambao walikuwa ni makasisi au makasisi ambao walikuwa wanaeleza watu uzuri wa Mungu. Mungu anataka mtoe, Mungu anataka msaidie maskini, Mungu anataka hivi. Baadaye hawa watu wakageuka kwa wanakondoo wao, faakaluhu, wakawala. Kivipi? Wakawa pesa ya kanisa wala wao, wakawa pesa za miradi wala wao. Sasa hawa wafuasi wao wakakaa chemba kwenye mkutano, wakasema kwamba jamani, ikiwa Mungu yuko na yeye ndiye ametuma hao watueleze mambo ya Mungu yuko, na hawa wametugeukia sisi wala hala zetu, Mungu yuko wapi? Wakasusia, wakaboikoti kwenda kanisani. Kuanzia siku hiyo ndio Mungu ameanza kuasiwa duniani na watu kusema hakuna Mungu. Haiwezekani wewe shekhe unatuambia Allah anataka tutoe sadaka na mimi ndo naala hizo sadaka. Haiwezekani. Haiwezekani Mungu atume mtu ambaye anaenda kinyume na kile anachosema. Wakasusia. Ikawa sasa hivi wanasema kwamba ikiwa imani hiyo ndio wao wanatuletea imani, abuduni Mungu, Mungu anataka mpendane, mtoe, msaidie wanyonge, na hao ndio wana pesa zetu. Wakakataa, wakasema haiwezekani. Fakharaju min ar-ramda ila an-nar, wakatoka kwenye joto joto ile mvuke mvuke, wakaingia kwenye moto wenyewe. Wameepa kwamba Mungu hayuko, yani wameepa ulaji wa wale makasisi na wakarudi kukataa sasa Mungu wa wakasisi, hakuna Mungu duniani. Hivyo ndio watu walikataa Mungu duniani mpaka leo. Kuna watu wanaamini hakuna Mungu. Anakuja kwako wewe mtu ambaye abudu shetani, Illuminati mkubwa, yakwambia shekhe, wewe ulisoma kwa nini? Sasa mimi nilisoma nipate maisha mazuri. Walipo pesa ngapi? Mimi naambia mimi yangu ni 15 tu tunapata, alhamdulillah. Sasa wewe upata 15, wewe umesoma uko na cheti gani? Mimi na masters. Masters pekee uko nayo unapata 15,000. Sasa lengo la kusoma nini? Mimi sizungumzie dini, dini tunasoma kwa ajili ya Allah. In ajri ila ala Allah. Hakuna mtu anaweza kulipa msomi wa dini, Allah peke yake. Hii ni bakshishi tu, hata kwamba 100,000 bakshishi tu, bakshishi, japo hawafiki hata hiyo 100,000. Watu mashekhe wana pesa ngapi? Pesa kidogo sana. Lakini sasa in ajri ila ala Allah, weka ikhlas, kwa sababu katika sharti ya ibada kukubalika kwa Allah lazima sharti ziwe sharti mbili. Hata uswali mara 50 na masharti haya haujapambana nazo, hauna katika moyo wako, ibadatuka la tuqbal inda Allah, ibada yako haikubaliki. Shurutu qabul ibada, wengine wanasema ni tatu, wengine wanasema ni mbili. Awalan an takuna musliman, lazima uwe Muislamu. Kwa hivyo ukifunga Ramadhani na wewe si Muislamu, uharibu muda wako, hakuna thawabu wapata. Ndio maana niona wa viongozi wa nchi wengine wanasujudu, sijui wanasujudu vipi. Mtu anaweka sujida, angalia watu nyuma, na watu wako tu wengine wanapeleka watu wanaingia mpaka msikitini. Ibada yake wala la tuqbal, ibada yake haikubaliki kwa sababu yeye sharti ya kwanza hayupo. Antakuna musliman au muslimatan, kama ni wa kike uwe Muislamu au Muislamu wa kike, ndio ibada yako inakubaliwa. Kwa hivyo hata katika mstari ndugu yako yeye twende msikitini, sharti awe Muislamu kwanza, na ile ibada yake itamnufaisha duniani na akhera. Sharti ya pili ya ibada ya mtu kukubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ibada yoyote. Kwanza ibada ni nini? Ma huwa ibada? Ismun jami' likulli ma yuhibbu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mal adh-dhahira wal batina, kama arafa Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ismu jami' ni jina linalokusanya vitu vingi, min al-aqwal, maneno. Maneno pia ni ibada. Qawlu ma'ruf sadaqa, ukiongea maneno mazuri unapata thawabu. Wal a'mal, na vitendo. Irka hatta tatmaina raki'an, ukirukuu ni ibada. Ndio maana Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tarka'a illa lillah, usifanye rukuu isipokuwa kwa ajili ya Allah. Na maneno haya ndio baada ya mfalme mmoja alienda kuteka Waislamu fulani, alipowateka nyara akajenga nyumba fupi kama manyata. Ile nyumba ikawa hakuna mtu anaweza kuingia isipokuwa ameinama, na ilikuwa ni ujanja ule mfalme ajua imani ya Waislamu hawezi kufanya rukuu ila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na alipojenga ile nyumba qasdan maksudi, ili watu waingia wanamsujudia au wanamrukuu. Basi sahaba moja alipoletwa kwamba ingia muonane na mfalme, kafikiria kwamba madha afala al'an, nifanye nini? Nitafanya nini? Dakhala muradifan, akaingia ndani ya nyumba akiwa kinyume kinyume, kikalio kalio.
Badala aingie kwa uso wake akageuka anaingia kalio kalio, kwa sababu atamrukuu huyu nia yake kujenga nyumba mbovu ili awafanyie rukuu, na rukuu kufanyia mtu asiyekuwa Allah ni shirki. Yule sahaba akageuka akaingia kinyume kinyume. Kwa hivyo sharti ya pili, hapo tuswali ndugu zangu, samahani nimepitiza muda. Sharti ya pili al-ikhlas, mtu awe na ikhlas, antafala shay'an lillah, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah, hakika kuchinja kwangu, swala zangu na uhai wangu ni kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo nachinja kwa ajili ya Allah, na swali kwa ajili ya Allah, si swali kwa ajili ya mtu, sifunge kwa ajili ya mtu. Ikhlas ndio ibada ya mtu kuchukuliwa kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya mwisho la kuswali almutabaa, wa hadha huwa almuhim, almutabaa an tafala shay'an wifqan ma faala bihi nabii alayhi salatu wasalam, kufanya kitendo chako ibada yako kwa mfumo alivyoifanya Mtume alayhi salam au alivyoifundisha Mtume alayhi salam. Tunaswali.